Zile ndoto zangu za kuwa kinyozi haziliendelea.
Wow.
Mimi niliendelea, sikusema nikate tamaa, kwa sababu ni kitu nilipenda.
Mm. Yeah.
Mimi nikaona kwangu maishani mwangu nimeshindwa na shule, sasa nishindwe na fani, nishindwe na kazi.
Mm. Mm. Kabisa. Yeah.
Nikaendeleza ndoto yangu, nikaendeleza taratibu, nikakutana na jamaa mmoja hapa, simsemi jina, mnamfahamu nyewe wenyewe, akanionyesha kazi, nikachapa bila tatizo, nikafaulu.
Wow. Mm. Yeah. Of course. Yeah. Wow.
Mwishoni Mungu akanibariki elfu mbili na ngapi na ishirini na 21.
Mm. Mm. Yeah.
Mungu akanibariki, akafungua mikono bana, muda ulitumikia watu kwako umekwisha, anza kujitumikia.
Wow. Mm. Amekwisha. Mm. Wow.
Na hapa nashukuru Mungu kabisa, niko sawa, najitumikia hivi, nina saluni ya kwangu, na nyie karibu sana nawakaribisha, na watu wengine wananisikia, karibu sana.
Mm. Mm. Wow.
Ufunguo TV.
Hello watazamaji wa Ufunguo TV, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena. Kwa siku ya leo tumewaletea vitu vipya kama tulivyoahidi. So hapa karibu yangu nina mgeni, nitaenda kumpa nafasi ili aweze kujitambulisha tuweze kumfahamu yeye ni nani. Karibia sana kaka yangu, unaitwa nani kwa majina?
Mi jina langu naitwa Lebenson Hakizimana, aka Nature, AKA Magufuli, ndio majina yangu maarufu.
Asante sana, tumefahamu sana kukufahamu. Karibia sana kwenye Ufunguo TV. So kaka Lebenson, unatokea kwenye nchi gani? Wewe ni mtu gani?
Mi ni mzaliwa wa Tanzania, Tabora Urambo, lakini mi ni Mrundi kabisa wa baba na mama.
So umezaliwa Tabora na so umeshawahi kufika Burundi kabla?
Ya 2019 nishafika Burundi, nikamaliza kama miezi miwili, lakini nikaenda tena Tanzania kutembea kama nyumbani pia.
No, vizuri sana. Tumefurahi sana kusikia hivyo.
Yeah.
So umekuja hapa Canada kwa sababu gani na umefikaje hapa?
Mimi hapa nimefika kwa njia mbalimbali tofauti, tuseme kwa njia za usalama. Unajua kule kwetu Burundi vita nini, kwa ajili ya wazazi, labda security haiko sawa kwa wazazi, inabidi atafute sehemu nyingine, labda kunaweza kuwa security, kwa kuangalia namna lile labda watoto nao wanaweza kupata security na kuendelesha maisha yao ya baadaye. Ndio naweza nikasema kwa kifupi hivyo. Yeah.
Asante sana kwa majibu yako. So vipi maisha ya kule? Naona umegusa swala la security, yalikuwa ya namna gani maisha ya kule ambako umetokea?
Ya kuhusu security, labda hiyo ni mambo ya wazazi, siwezi nikagusia sana kwa sababu mimi ni mtoto, siwezi nikajua vilivyompita kwa mzee wangu ama kwa mama yangu. Hilo ni swala la wazazi kwangu, nimesikia ni mambo ya security. Siwezi nikajua sasa vikoje sasa kwao.
So lakini ulipokuwa pale Tanzania ulikuwa unaishi maisha ya aina gani wewe kama wewe?
Mimi Tanzania kwa naishi maisha kama ya mkimbizi kama wengine, jinsi unajua watu tulikuja hapa kwa nia, kwa njia tofauti. Kuna kuja kwenye njia ya ukimbizi, labda wengine alilipa hela zake kwa mkono wake, labda kwa njia, yani mtu anakuja kwa njia tofauti. Ila kwangu mimi nilikuwa naishi kambi ya Mtabira, nikaenda mpaka kambi ya Nyarugusu ya Kongomani, yote nikapita kwenye process za UN mpaka kufika hapa.
Vizuri sana.
Yeah. Ndugu Lebenson, unasema ya kwamba wewe ni mkimbizi kutoka nchi ya Burundi na ukaenda katika nchi ya Tanzania na umeishi katika kambi ya wakimbizi wa refugees wanavyosema.
Yeah.
Sasa unaweza kutupatia ni changamoto ipi ambazo ulizozipata kule katika nchi ya kigeni? Unajua kuishi katika nchi ya kigeni haiko rahisi zaidi. Sasa tutaka kujua ni changamoto gani ambazo ulizozipitia katika nchi ya Tanzania haswa.
Okay, unauliza kuhusu changamoto nilizopitia.
Ya changamoto ambazo ulizipitia katika nchi ya kigeni. Unajua kuishi katika nchi ambayo hauzoelei, inabidi kwanza upate kujiadapte katika ile maisha ya ile nchi. Ni changamoto gani ambazo ulizozipitia haswa zaidi?
Ya, naweza nikananili kidogo kauli kidogo nimesikia. Mimi sijatoka Burundi, bali nimezaliwa Tanzania.
Mm. Ah, okay.
Nikakulia Tanzania.
Yeah.
Ukisema nimetoka inamaanisha nilizaliwa kule nikaenda kuishi Tanzania.
Yeah. Mm.
Mimi wazazi ndio walitoka kule.
Mm.
Nikazaliwa Tanzania, nikaishi Tanzania, bali nikabahatika kufika hapa ndio nikaenda kuangalia, kusema hapana, hawezi kaishi hapa.
Okay. Yeah.
Ngoja niangalie walikotoka wazazi napo.
Yeah, of course.
Kweli changamoto hatuwezi kukosa pale kambini, changamoto zipo nyingi sana.
Yeah. Mm.
Watu kukosa chakula, kukosa kuni, kukosa mavazi.
Yeah. Mm.
Mtu nakutana ana akili ya kusoma elimu lakini wazazi hawajiwezi.
Yeah. Yeah, of course.
Labda tuseme Mayatima ni wengi.
Yeah.
Unajua sehemu kunapita vita, wayatima wanakuwa ni wengi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wazazi kupoteana na wazazi, wazazi kupoteana na watoto, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Unajua changamoto zinakuwa ni nyingi sana.
Nyingi sana kabisa.
Maji vile pia ni changamoto, kuvaa yele ni changamoto, kula. Ya unajua kama uko mkimbizi usitegemee kula vizuri.
Mm. Yeah.
Ule vibaya, lakini ujue kesho yake kuna malengo fulani unahitaji ufike kwenye sehemu fulani.
Mm. Yeah, of course. Mm.
Hicho ndio kitu cha msingi.
Okay.
Ukiwa mkimbizi usitegemee kula vizuri, kwa sababu ukitegemea kula vizuri unaweza ukawa na zingine ndoto mbaya.
Yeah. Mm. Mm.
Kesho unaweza ukakosa zile ndoto zikakupeleka sehemu usipo.
Of course, yeah.
Ya, ndio hivyo naweza nikasema kwangu.
Ndugu Lebenson, unasema kwamba changamoto ambazo zipitia katika nchi ya Tanzania ni nyingi sana. Lazima kama vile mkimbizi wa kwenda katika nchi ngeni ya kigeni lazima apite katika changamoto, na najua kwamba umetokea nchi ya Burundi, umezaliwa Tanzania, umezoea sana maisha ya Tanzania zaidi sana. Umeona?
Ndio.
Najua kwamba wazazi walikimbia, ndio walikimbia matatizo, changamoto za nchi ya Burundi. Je, mlipofika Tanzania mlibahatika kuwa wa familia watoto wangapi? Je, eske wote walibakia wako hai ama ni aje?
Ya, swali nzuri sana.
Yeah.
Mimi kwa mama yangu na baba yangu tuko watoto 11.
Mm.
Ndo wenye Mungu alitujalia tukawa tuko hai.
Wow, wow.
Lakini kuko moja alitoka hivi tumebaki tuko 10.
Oh.
Tuseme mtoto wa 10 wa 11 amezara tuko hapa.
Wow, wow.
Tuseme kuko mtoto kama mtoto wa 5 wa kiume ambaye alikufa yuko na miaka 4.
Yeah. Mm.
Yaani hiyo alikuwa ameshakuwa mkubwa, mtoto wa miaka 4 ni mtu mkubwa.
Yeah, of course, yeah, yeah.
Hiyo alikufa. Ina maana tuseme kwa sasa niko naongea na wewe tuko watoto 10.
Watoto 10 ambao wako hai.
Ya, ndo bado tuko hai kabisa.
Wow, ni neema kubwa sana kabisa.
Ya, asante sana.
Yeah. Unajua watazamaji wa Funguo TV, tuko hapa mbele zenu, tuko na ndugu yetu Lebenson tulivyowatambulisha. Ni lengo haswa la interview ya siku ya leo ni kuongelea maisha ya Lebenson. Lebenson ni nani? Inawezekana kwa wengi wanakuwa wanamuona katika mtaani hawajui Lebenson ni nani. Haswa alikuja hapa tumemuitisha ili apate kujifafanua zaidi, tupate kujua yeye ni nani, Lebenson amepitia nini, ametokea katika nchi gani, vitu kama vile. Ndio maana mnaweza kuona tunauliza haya maswali yote ya hivi, tunasema kwa nini wanauliza maswali ya hivi? Lakini lengo zaidi ni kujua kitu wanachoita katika lugha ya Faransa sema biography ya mtu. Ndio maana tumeuliza hayo maswali ndugu yangu, na tutaka kujua haswa, unaweza kupatia historia fupi ya maisha yako zaidi haswa ambayo ulipitia sijui katika utoto hadi muda kama na huu, sijui historia kwa fupi zaidi kwanza.
Ya, Lebenson ni mtoto wa kwanza ndani ya familia, ndani ya watoto 11.
Yeah.
Lebenson ana miaka 34 mpaka hivi tuko tunaongea.
Wow.
Ya, Lebenson ni mtu alikuwa anapenda sana shule.
Wow. Mm.
Lakini unaweza ukapenda shule, shule yake kukata yose, ni kawaida tu hiyo.
Yeah, of course. Yeah, yeah, yeah.
Alafu kitu kingine, Lebenson ni mtu kabisa alikuwa anapenda kazi tangu utotoni.
Wow, mpambanaji.
Alikuwa anapenda sana hizi. Penda sana hela.
Yeah.
Lebenson ni mtu alikuwa anapenda kucheza mpira.
Of course.
Ndo pale na jina langu walionipa mwanzo nikapewa jina la Nature, lakini ni jina sikupenda kabisa. Kwa sababu kipindi kile Juma Nature, unajua kile kipindi cha zamani, kwa kipindi ukiitwa Nature labda unaonekana wewe mvuta bangi, munani, mhalifu mhalifu, vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Sikupenda, lakini wazazi nyumbani hawakulipenda.
Mm.
Ila mwishoni nikaamua tu kulipenda hivyo kwa sababu unajua kitu unapewa na warafiki hakiishi.
Yeah. Akiishi kabisa.
Unakipenda mpaka kinapotea.
Yeah.
Okay, Lebenson ni mtu anapenda kujishughulisha kazi sana, sema anakopita lazima yeye anatumika.
Okay.
Mimi Lebenson 2007 shule ilinishinda.
Yeah.
Iliponishinda nikaenda kwenye kitengo cha kufundisha fani fulani.
Okay.
Unajua kuna fani nyingi za vijana, unaweza ukachagua fundi seremala, cherehani, mimi nikachagua kinyozi.
Yeah. Yeah. Okay.
Nikajifunza.
Mm.
Hiyo siku kweli nilifanya mtihani, sikubahatika kupata cheti kwa sababu siku nienda kupigwa picha nikakutana siku imenipita.
Yeah. Mm. Oh.
Lakini wale mbele yangu wananijua, tulisoma wote, wanajua kweli mimi nilisoma.
Yeah.
Ila ndoto zangu hazikuishia hapo.
Mm.
Niliendelea tu na ile kile nilichofunzwa kule, nikanunua mashine, nikaendelea kunyoa taratibu taratibu mpaka nikajulikana.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi Lebenson nishatumika pasi nyingi, nishawahi kuwa security.
Yeah. Okay.
Wenye wanajua Tanzania kambini kuna sema shirika inaitwa Twesa.
Pesa. Mm.
Twesa wanajua sana, ni shirika ambalo ni kitengo ambacho kinatoa maji kambini.
Okay.
Yaani mimi niliwahi kuwa mlinzi wa kuchunga maji, labda watoto wasitie vitu fulani vya kuharibu maji.
Yeah. Karibu maji. Yeah, of course.
Ya hapo nilikuwa tuseme kwa 2000 na ngapi, 2011 mpaka 2012, kama miaka miwili hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Nikatoka hapo nikaingia Nyarugusu, mimi nikawa mchaji wa masimu.
Okay.
Nilikuwa na kakibanda ka kuchaji masimu.
Wow.
Lakini mimi nilikuwa natumikia watu wengine.
Okay.
Sijawahi kujitumikia mwenyewe.
Mm.
Mimi nilifanya kitu kutumikia watu wengine, nikawa mwaminifu kwa watu wengi.
Mm. Yeah.
Hakuna niliyemtumikia mimi alinisema vibaya. Na hakuna niliyemtumikia alisema mimi ni mwizi ama nilimdhulumu mali zake.
Okay. Yeah.
Hapana.
Mm.
Mimi nilikuwa mvumilivu, tena mimi nilikuwa mwaminifu kwa watu wote wanajua.
Yeah. Okay.
Hapo nikatoka hapo tukaenda maeneo si kwenye vipimo, vitu kama hivyo, nikaendelea kunyoa ile kazi yangu ya mikono vile vile.
Yeah. Yeah.
Tukabahatika Mungu akanieta mpaka nikafika hapa.
Mm.
Zile ndoto zangu za kuwa kinyozi haziliendelea.
Wow.
Mimi niliendelea, sikusema nikate tamaa, kwa sababu ni kitu nilipenda.
Mm. Yeah.
Mimi nikaona kwangu maishani mwangu nimeshindwa na shule, sasa nishindwe na fani, nishindwe na kazi.
Mm. Mm. Kabisa. Yeah.
Nikaendeleza ndoto yangu, nikaendeleza taratibu, nikakutana na jamaa mmoja hapa, simsemi jina, mnamfahamu nyewe wenyewe, akanionyesha kazi, nikachapa bila tatizo, nikafaulu.
Wow. Mm. Yeah. Of course. Yeah. Wow.
Mwishoni Mungu akanibariki 2000 na ngapi na 20 na 21.
Mm. Mm. Yeah.
Mungu akanibariki, akafungua mikono bana, muda ulitumikia watu kwako umekwisha, anza kujitumikia.
Wow. Mm. Umekwisha. Mm. Wow.
Na hapa nashukuru Mungu kabisa, niko sawa, najitumikia hivi, nina saluni ya kwangu, na nyie karibu sana nawakaribisha, na watu wengine wananisikia, karibu sana.
Mm. Mm. Wow. Wow.
Ndo kwa kifupi naweza nikasema hivyo.
Amen. Wow. Ni vizuri sana kabisa.
Asante sana.
Nikielewa gisi uliyosema ya kwamba wewe ni mpambanaji kabisa.
Ndiyo.
Unajua katika kupambana kuna kote negative na positive.
Ndiyo.
Sasa kuna eske kuna katika maisha yako kuna ambayo uliyapitia vraiment kwa sababu hii vraiment hii ni positive kubwa ambayo nimeifanya ambayo nimepitia na hii ni negative kubwa ambayo iliyonikuta katika maisha.
Ya kwenye kazi zote lazima changamoto iwepo.
Yeah.
Ya. Na changamoto ikiwepo, unajua mtu anapokuambia kikitu hauwezi, usilaumu.
Mm. Yeah.
Labda ni katika njia moja, labda kwa kukosoa yale makosa wanayo labda kwa yanayosababisha hizo changamoto ziwepo.
Yeah. Yeah.
Mimi niliwahi hapa hapa, lakini niliwahi kunyoa.
Yeah.
Watu na wanyoa, wameninyoa vibaya, umefanya hivi. Namwambia usijali, siku nyingine tutarekebisha.
Yeah.
Hiyo inapita.
Mm.
Siku anakuja ananipata tena, ananifanya tena mwaminifu, tuseme confiance.
Yeah. Anakuamini kabisa, yeah.
Narudi tena vile vile mara pili mara tatu hivyo hivyo, na wengine wanasema ah, yule jamaa hajui.
Yeah.
Lakini Mungu si Asumani.
Yeah, of course.
Wale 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 kukataa nisiwanyoe, leo mimi ndo nawanyoa.
Mm. Wow.
Na kama sipo lazima wananisubiria. Si ndio nakwambia changamoto zipo, inaomba uvumilivu.
Anakusubiria. Lazima. Kabisa.
Kitu tunakosa sisi binadamu ni uvumilivu kwenye kazi.
Mm. Mm.
Ukisemwa unaenda kwa marezo sosio, sio vizuri.
Yeah, haiko vizuri kabisa.
Kwa sababu ile kusemwa kwako wewe ndio inakupa changamoto na wewe urekebishe makosa yako yako wapi.
Mm. Yeah, of course. Mm.
Lakini kwa sababu haujielewi, ndio maana unaona zile changamoto, unaona kwako wewe kama vile tusemeje, unateswa na ulimwengu, hauteswi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda wako na kurekebisha wewe haujui.
Mm.
Ya, ndio hivyo naweza nikasema kwa kifupi kwangu.
Ah, vizuri sana.
Ya.
Sijui kama dada yetu dada Dorcas iko neno la kumuuliza
Ndugu watazamaji wa Funguo TV, kama mlivyomsikia ndugu yetu hapa Lebenson ameweza kutoa historia yake fupi ya maisha yake.
Yeah. Mm. Mm.
Nafikiri kwa tutajifunza mengi kuhusu yeye.
Yeah.
Ya.
Asante sana kwa kaka yangu kwa kuwa na ujasiri wa kuweza kushare kuhusu mambo machache kuhusu maisha yako.
Asante. Ya.
Na naona kuwa umesema kwa wewe una watoto pia na mke. Vipi uliweza kukutana na mke wako? Ulikuwa bado uko pale Afrika ama mlikutana hapa hapa Canada?
Ya, kweli mimi nashukuru Mungu, niko na mke na watoto watatu.
Yeah.
Ya, mtoto wa kwanza ana miaka 5, wa pili ana miaka 3, wa tatu ana miaka 2. Nashukuru Mungu, mke wangu mimi hatujawahi kujuana hata siku moja. Mimi nilifika mwishoni wa mwaka 2014 tarehe 9 mwezi wa 12. Naye akafika hapa mwezi wa 11 nadhani, sijui kama tarehe 30 25, si kama sikosei. Mwezi wa 11 2015. Yaani Mungu tu unajua haraka haraka haina baraka.
Yeah.
Ni Mungu tu alipenda tu tukakutana, tukaongea, tukaelewana. Mimi haijakuaga kwangu mimi na mke wangu Hajakuwa ule upendo wa watu waseme tupendane miaka 4 miaka 5, mimi kwangu hajakuwepo.
Yeah.
Ile ya kusema tuenjoy mambo ya uchumba, mimi kwangu hayakukuwepo. Mi tulipendana, tukaelewana, tukaoana, basi vikaisha.
Yeah. Yeah, of course.
Mpaka hivi nashukuru Mungu tuko nayo.
Mm.
Tuko naye, tuko naye ndani, lakini kwenye nyumba changamoto lazima zipo.
Yeah, of course, yeah.
Lazima mvumiliane libaya na lizuri na mshauriane. Kwa kifupi ndio naweza nikasema hivyo. Asante sana.
Asante sana. Umesema kuwa changamoto zipo, vipi una mind kushare ili tufahamu ni changamoto gani, tuweze kufahamu ili tuweze kujifunza mengi kama utojali lakini.
Yeah. Changamoto za familia lazima ziwepo.
Mm.
Inaweza labda kwa changamoto kati ya watoto ama wewe na mwenzako mko ndani ya nyumba, kuna kitu hamuelewani.
Yeah.
Labda kuna kitu kinasababisha msielewane. Sasa kati yenu nyie wawili kuko mmoja lazima atatue kile kitu na mwenzake avumilie mwingine. Na katika kuvumilia mwenzako isibidi unamuumiza kila siku atakuwa anakuvumilia.
Mm.
Hapana. Inabidi uwe zile tabia zako ulikuwa nazo na wewe uachane nazo ili mwenzako muendelee. La sio hivyo, kesho utakutana watoto wamebaki tuseme yatima, labda watoto wanakuja kulelewa na watu ambao si wazazi yao. Unajua mtoto analelewa na mtu ambao si baba yake au si mama yake, lazima atakuwa na tabia tofauti na zenye angepewa na wazazi.
Yeah.
Kwangu ndo naweza nikasema kifupi hivyo, labda sijui mnavyoona na nyie hapo.
Tumeelewa, asante sana. Kwa wale ambao bado wana tayari wanawake zao, wanaume zao, kama mlivyomsikia changamoto haziwezi kukosa kwenye mambo ya ndoa. So kwa hiyo ni zaidi ni vizuri kuwa mkiwa mnavumiliana, mnajifunza kupitia changamoto hizo ambazo mnazipitia. So ndugu yetu Lebenson, kwa sisi ambao bado hatujaolewa pia hatujaoa, na zipi unatupa ushauri gani ili tuweze kufahamu kabla hatujaingia kwenye ndoa, ili tuweze kufahamu tujifunze mengi pia before tuolewe na pia tuoe?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ya wazee wa zamani wanasema kuoa sio kukurupuka.
Yeah.
Najua, na tena mtu anayeoa anakuwa na malengo.
Mm.
Usione mwenzako ameoa ndo na ukimbie na mimi nioe. Oh, yule ni generation yangu ameoa na mimi nioe. Hapana, ana sababu zake aliamua kuoa. Unajua kuoa kuko sababu nyingi. Unaweza ukaoa kwa sababu ya wazazi. Ewa naoa haraka, napenda kuoa mjukuu.
Mm. Yeah.
Lazima wewe mwanamke unakutana matatizo ni mengi nyumbani, ndio zile changamoto tunasema. Mzazi anataka kuona mjukuu, inabidi uolewe. Unakutana sasa wewe mwanaume au mwanamke unakuja kuolewa na mtu haukupendi kwa sababu ya force za wazazi. Aidha labda uliamua kuolewa unavitaka kabisa, lakini yule anayekuoa naye hakuwa, yani tuseme hakuwa serious kwenye ndoa yetu nyewe wawili. Petete labda alikuwa anataka kujienjoy na wewe haujui.
Yeah.
Na mtu anayekuja kwa njia hizo hawezi ukajua anakuja kwa njia gani. Mimi naweza kusema kwa kuoa ama kuolewa ni kitu cha kwenda taratibu.
Mm.
Usikimbie kwa sababu umeona mwenzako ameoa na wewe ingia.
Mm.
Mwende taratibu, kwa sababu hata mimi nimekutana na matatizo, siwezi kusema hapana bana kwenye ndoa kuna matatizo, sio hapana. Matatizo yangu sio matatizo yako.
Mm.
Yawezekana mimi nimekutana na matatizo, wewe na wewe utaolewa ama utaoa. Hauwezi ukakutana na matatizo. Sasa usikatae kuolewa kwa sababu fulani yuko na matatizo, hapana.
Mm. Yeah.
Hapo utakuwa umejidanganya sana. Olewa uwe na malengo, useme mimi nimeenda kuolewa, ni kitu nimefuata kule, ni kitu gani naenda kutengeneza maisha na mume wangu. Najua wengi wanasema nitaoa niko na kitu, nitaoa niko na hiki, lakini ukumbuke siku utakuja kuolewa au kuolewa huna kitu. Baraka nazo zinakuja endapo uko na mume ndani ama uko na mke ndani ama labda uko na watoto, na Mungu anaongezea baraka.
Yeah.
Kwa mfano, mimi si nilioa, Mungu amenibariki, nikapata mke, nikapata na watoto.
Mm-hmm. Yeah. Amina. Amina. Mm.
Na katika changamoto za kazi nilitumika, narudi nyuma sana nyumbani kwa sababu ya masaa. Nasema Mungu, naomba na mimi siku moja niwe na kitu fulani, watoto na mke wangu wa enjoy kwa sababu hawanioni.
Yeah.
Mungu alinibariki, nikapata kazi, nikapata kazi yangu binafsi, na akanibariki nikapata ndinga. Mwa huyo muda huyo mwaka huyo huyo nimenunua nini saluni.
Kabisa.
Hakujapita miezi mingapi nikapata na ndinga.
Yeah. Mm. Kali sana.
Sasa baraka zingine tunataka zini wapi?
Mm.
Kuna kingine tunataka?
Mm-mm.
Kinachobakiza mimi tu ni kifo tu basi, hakuna kingine. Naweza nikasema hivyo.
Kabisa.
Ya.
Yeah. Sasa na tunajua tunasikia kama uko na mke na watoto.
Ndiyo.
Mungu alikubariki hiyo vitu vyote. Na unajua katika Kuoa, kuolewa, maisha yanabadilika zaidi sana, hasa hasa vraiment.
Yeah.
Sasa tuko katika nchi ya Canada. Unajua katika nchi ya Canada kuwa na familia, kuwa na watoto haiko vitu rahisi sana.
Yeah.
Sasa wewe umeonaje maisha ya Canada kuwa uko na mke, umeonaje hasa wewe zaidi?
Yeah, mimi maisha najua ndani ya nyumba maisha ni kuelewana.
Mm.
Na katika ndani ya maisha inabidi mmoja akimbilie familia.
Mm.
Kama kuna uwezekano mwingine hana huyo muda, labda tuseme anaweza akakumbwa na matatizo mengine, lakini usiangalie yale matatizo yake.
Yeah.
Labda Mungu nawe atakunusuru.
Yeah.
Kwa mfano mimi najichukulia, mimi nimeoa mke wangu, tuko naye zaidi ya miaka 6.
Mm. Wow.
Ndani ya miaka 6 hajawahi kutumika hata siku moja.
Wow.
Na mimi ndo natumika na ndo nalipa kila kitu cha ndani.
Wow.
Lakini sijawahi kusema kwa nini Mungu mimi mke wangu hatumiki.
Mm. Mm.
Hiyo ni vibaya sana, hukuna kufuru kwa Mungu.
Yeah. Yeah.
Mimi nilimwambia mke wangu, kama hutumiki sio tatizo lako.
Mm.
Labda nina matatizo fulani, hayasababishwi na wewe, hayasababishwi na mimi, lakini vumilia.
Mm. Yeah. Yeah.
Utakula kila ninachokipata.
Mm.
Kiwe kidogo, kiwe kikubwa, utakula hivyo hivyo.
Tachangia na.
Na ni kweli tuliendelea hivyo hivyo.
Mm.
Lakini kwa sababu ni harakati zilikutana, mimi niko na watoto, sijawa na gari, labda nione napeleka watoto kwenye nani shuleni chekechea tuseme hivyo.
Yeah. Mm.
Labda mke naye hawezi kutoka nyumbani na mimi sijakuwa na gari, labda mimi nikienda kazini na yeye akienda shule na ataenda kuchukua watoto.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Nikamwambia bana, kaa kwanza nyumbani kidogo, tuangalie, mimi nikimbie kidogo nitafute.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini siku Mungu alinibariki nikapata gari.
Wow.
Nikamwambia bana, huyu ni wakati wako na wewe kutumika.
Kutumika sasa, yeah.
Unaona, ndio zile baraka niko naongelea.
Mm. Kabisa. Mm.
Hivi nashukuru Mungu, mke wangu anatumika.
Yeah.
Alianza kutumika mwaka huu mwezi wa 5.
Wow. Wow.
Hivi naweza nikasema Mungu asante sana.
Baraka inafunguliwa zaidi tena zaidi.
Baraka ziko zinafunguka taratibu.
Wow. Wow.
Najua na vingine mbeleni vitakuwepo.
Kabisa. Mm.
Ndio kwangu naweza nikasema ndo changamoto nilikutana nazo kwangu mimi.
Mm.
Lakini changamoto zisisumbue mtu sana kichwa kuwaza mbona mimi niko natumika sana, mke hatumiki yuko nyumbani wala nini.
Yeah, of course. Yeah. Mm. Mm.
Vitu vingine tulikuwa tunakufuru kwa Mungu.
Yeah.
Hivyo tuachane navyo kidogo, lakini kwa watu hawana uvumilivu, hawazi hivyo.
Yeah. Yeah.
Yaani hahesabu madepanse ni mengi, hahesabu naye matatizo ya familia nayo yaliyosababisha yule mtu mwenzake na asitumike.
Yeah. Mm.
Vitu vinakuwaga hivyo. Kwa hiyo mimi ndo changamoto kwangu nilikutana nazo na nikazivumilia na nikazishika nikazitia mikononi mwa Mungu, nisaidie, na zikawezekana.
Okay. Okay. Yeah. Kabisa.
Na mpaka hivi vinawezekana.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi ninachokijua, nina ndoto zangu na lazima zitatimia, ziko mbeleni tu.
Zitimize kabisa.
Zitatimia tu.
Wow.
Ninachokiomba kwa Mungu lazima kitatimia tu.
Kabisa. Sasa na maisha ya ukicompare, tunasema ukicompare maisha ya Afrika na ya Canada, kwa sababu unaishi Canada kwa sasa.
Nashukuru sana.
Ukicompare ya kule Afrika na ya hapa, utofauti eske kuna utofauti ambao uliouona zaidi?
Mimi utofauti nasema kwanza hapa, cha kwanza utofauti wa hapa Canada na kwetu Afrika.
Mm.
Cha kwanza utofauti wa hapa ni sheria.
Mm. Kabisa. Yeah.
Cha kwanza ni sheria.
Mm.
Cha pili, hapa hawezi ukasema nakufa na njaa.
Mm. Yeah.
Hautokosa cha kunywa, lakini hautokuwa tajiri hapa.
Mm. Yeah.
Nitakupa mfano kidogo.
Mm. Mm.
Hapa wengi nawaambiaga hapa tulikuja kupona njaa.
Yeah.
Tulikuja kupona njaa, ila hatujakuja kuwa watajiri hapa.
Mm. Kabisa. Yeah.
Mtu akitaka kuwa tajiri atakuwa tajiri nyumbani kwao.
Mm.
Hii hela tunayopata inayobaki kwa zile tuseme madepase tunayofanya factory tukilipa nyumba, moto na vingine, ile hela inayobaki kidogo ukituma kwetu inazalishana, inakuwa hela ni nyingi.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini hapa ni ndogo sana, haiwezi kusema ni chunge chunge mpaka nifanye vitu kule.
Mm. Yeah. Mm.
Hapa kweli kule kwetu nacho kinachokosekana ni sheria, ndio kinachokosekana.
Mm. Yeah. Mm.
Unaweza ukaenda sokoni unanunua tu vitu hivi, unakutana na polisi, leta hela.
Yeah. Naomba rushwa.
Na hela ile hela unaombwa ni sawa sana ile biashara ulirangua. We mfanya biashara utaangalia, ananiomba hela ile hela nimerangua ya biashara.
Kabisa. Mm.
Ndio wengi wao nakutana anajipa kamba. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ana kitu cha milioni 1, anaomba rushwa ya milioni 1. Sasa ile biashara inunua, atatoa milioni 2 milioni 3 kwanza kufaidisha zile aliombwa.
Mm. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Ndio maana mwingine, bwana, mimi kweli kuliko nipo hiyo hela, chukua biashara zangu enda nazo. Kwa sababu anaona hatuenda mbele haturudi nyuma.
Yeah. Yeah.
Na maana mtu unamrudisha maisha nyuma.
Mm.
Mimi nachokiomba tu kwetu, sheria ziwepo na sheria zifuatiliwe kama nchi za wazungu waliweka sheria.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndio maana nakwambia sheria ni nzito sana kuliko fimbo ama labda kuliko vitu vizito.
Mm. Yeah.
Hapa we mwenyewe unajua, si tuko mwazi nchi kwetu.
Mm. Yeah.
Kwetu ukiitwa polisi Ukishindwa tu kwenda siku moja tu defend na dema kwako nyumbani kwako, au sungusungu unaona afika kwako, wewe umeripotiwa kituoni haukufika, kuna nini?
Mm. Kabisa. Yeah. Yeah. Yes sir.
Lakini hapa havipo.
Mm.
Hapa kinachokupiga ni envelope lettre, barua kwenye posta, wanatuma ya kwanza ya pili, mpaka inakutraumatize roho.
Kabisa. Yeah.
Wewe mwenyewe unajipeleka huku, mtu ndo anajipeleka, apelekwe na mtu, wewe mwenyewe ndo unajipeleka.
Unajipeleka peke yako kabisa. Yeah. Mm.
Ushakiona?
Yeah. Of course.
Ndio maana nakwambia ni sheria ilitiwa hapa, hakuna kukimbia nyuma ya mtu, ni sheria ndo inakupeleka.
Ni sheria tu tunadumu, yeah. Mm.
Lakini kwetu sio hivyo, tunakeuka sheria.
Yeah. Mm. Mm.
Sisi wadogo hatukeuki sheria, wale wale waliotia sheria ndio wanaikeuka kwanza, na sisi wadogo tunaikeuka tena.
Yeah. Mm. Mm. Mtu anaikeuka kabisa, yeah. Zaidi.
Ule mkubwa akula kiheshimia sheria, na sisi wadogo tutaheshimia.
Mm. Yeah, of course.
Ndio maana unaona hapa hakuna bosi, hakuna tajiri.
Mm.
Bosi mko naye mkazi, unatumika naye anatumika, ndio inakuwa hivyo.
Mm.
Asante sana.
Okay. Na unasema katika nchi ya Canada inabidi tutumike. Na najua tuko vijana sisi sote hapa.
Yeah.
Sasa una neno fulani unaweza kuambia vijana wa Canada wala vijana tu wengine tu wa wengine nchi wala dunia nzima ambao unaweza kuwapatia ambayo iko specialized kwa ajili ya vijana wanaoishi katika nchi ya Canada na sehemu mbalimbali zaidi.
Mimi ninachowaambia vijana kwanza, wafuatilie kwanza Funguo TV, washikie mashauri kwanza, kwa sababu wengi hatuko tunapewa mashauri, tunafuata mareseaux sociaux hayana mashauri.
Kabisa. Mm. Mm.
Mimi ninachowaambia vijana, kila kijana yote anajua ni Mwafrika itoka Afrika, anajua kilichomleta hapa, afanye kilichomleta.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Vijana wengi tumefika hapa lakini hatujajua kilichotuleta.
Yeah.
Wengi sana tuko tunashangaa mataa kama vile kwetu hakukuwepo mataa.
Yeah.
Japokuwa mataa yapo ndio hayaweki masaa 24 kwa 24, lakini yapo.
Yeah. Mm.
Wenye walifika sehemu yapo.
Bien sûr.
Na wengine na hata na hapa kuko sehemu naenda hakuna mataa.
Mm. Yeah.
Si ni Ulaya.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini watu wanatumika.
Mm.
Mimi ushauri nawapa kwa vijana, waache kulea mikono.
Mm. Yeah.
Mimi kinachoniumiza nakutana kijana shule hasomi, kazi ameshindwa.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa anataka nini?
Mm.
Unakutana kijana yeye kila siku ni masigareti, ni mibangi tu.
Yeah.
Yaani ni vitu tu vya kuyayusha kichwa tu.
Mm. Yeah.
Hatumiki. Sasa mpaka unajifikiria hii nafasi huyu kijana alikuja, si bora angebaki kule, tunaita mtu mwingine mwenye nafasi yake, labda yuko na vizio ya kutumika.
Yeah. Mm. Mm.
Hiyo vyote vijana mimi nawaambia nendeni chapeni kazi.
Yeah.
Ukiona wewe shule inakushinda, fani ni nyingi zipo.
Mm.
Chukua fani, mekanike zipo, sudire zipo, kunyoa vipo, kushona vipo.
Mm. Mm.
Hiyo yote ni vitu vinakupatia hela. Ila watu hapa, vijana wengi naona wangu wanapendezwa kutumika makampani.
Mm. Mm.
Kuona hela ni nyingi ndani ya kampani, mzungu hakupi hela nyingi bila kuona kama kile kitu akiharibu mwili.
Mm. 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 Yeah.
Ila watu hawazia hicho.
Mm.
Mimi vijana, nendeni mkakamate fani ambazo zinakupa hela.
Yeah. Mm.
Sio wote tuko hapa Canada. Hakuna sehemu tunaenda kuomba kazi wanakuuliza ulisoma somo la ngapi.
Mm.
Wanakudemande ni CV yako.
Mm. Kabisa.
Unajua kuongea? Ndio.
Mm.
Hapa kuko kazi haziomba hata Kifaransa.
Yeah.
Lakini wanakupa kazi, wanajua tu wanafanya fanya kazi.
Utatumika tu.
Hapa mzungu anachokuuliza kwanza, unalipwa ngapi kwa saa?
Mm.
Haulizi una diploma gani?
Yeah.
Unalipwa ngapi kwa saa?
Yeah.
Ndio anachokiuliza.
Mm.
Sasa vijana, sasa mimi nachowaambia, kimbieni mtafute kazi.
Yeah.
Mimi niko hapa nitafuta kazi mpaka nikatia kwenye status zangu kutafuta wanafunzi.
Mm. Wow.
Nilipitisha mara 10 mara 4 hadi hivi sijapata mwanafunzi aje kujifunza.
Mm.
Mpaka nikatia wa kufundisha bure nikamkosa.
Wow. Wow.
Sasa vijana wengi hawapendi zifani zetu, wanapenda zile fani za wazungu, kuwa naonana na marafiki, restaurant, labda kwenye migahawa, vitu kama hivyo, wanachati, wanaongea, hivyo ndio wanafurahia.
Mm. Yeah. Yeah. Wanataka tu basi.
Ndio ile ndio nataka kuwapatia vijana, ndio shauri yangu hiyo kwa vijana.
Wow. Mm. Wow.
Asanteni sana.
Vijana, mnasikia ushauri wa ndugu Lebenson. Kwa hiyo mtu atakayeifuatilia zaidi atapata kuona mabadiliko katika maisha yake.
Yeah.
Tutumike vijana, tutumike, tufanye kazi, tupambane. Maisha ni kupambana, tusilee mikono tu hivyo hivyo bure bure, wala maisha hayaombi mpaka kusoma zaidi. Masomo haisababishi upate kupata maisha zaidi, lakini ukitumika, ukichakarika ndio unapata maisha yanafunguka zaidi na zaidi. Kwa hiyo tutumike, tupambane vijana, tusibaki tunalea mikono vile vile. Sijui kama dada yetu iko na neno la kuongea vile vile usi.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi.
Yeah.
Mimi tu niweze kumshukuru ndugu yetu nani Lebenson.
Mm. Yeah.
Naona kwa amegusia mambo mengi sana ambayo ni muhimu wa vijana ambao mmetoka Afrika.
Yeah.
Mkifika hapa mjue kuwa ni neema, ni wengi ambao wanahitaji hiyo neema but hawana nayo. So muwe na bidii sana ya kufanya kazi ili muweze kufika mbali kwenye maisha yenu.
Mm.
Asante sana. Sijui kama una kitu chochote cha mwisho cha kuweza kuambia ndugu zetu watazamaji wa UFUNGUO TV.
Na mimi nashukuru sana kwa mwaliko wa leo.
Yeah. Mm.
Nashukuru na Funguo TV, na iendelee milele na milele, idumu na isiishie hapa.
Mm. Amina. Mm.
Na ninaomba tena muendelee na vipindi, kutuoje vipindi mbalimbali.
Yeah. Mm.
Maisha sio kwa vijana tu, maisha ni fasi kwa watu wote.
Yeah. Ndiyo.
Na ninaomba muendelee kualika watu wengine tofauti na mimi, kwa sababu watu tuna mawazo tofauti.
Ndiyo. Mm.
Labda ili vijana na wao waendelee kupata mafunzo kupitia kwa watu wengine mbalimbali.
Yeah.
Na kama kuwepo wanaoongea Kiingereza, Kifaransa, unajua hizi nchi ni watu wanasikia lugha mbalimbali.
Mm. Kabisa.
Sio sote tunasikia Kiswahili.
Yeah.
Labda anasema Kiswahili chako ni ngumu, labda ni nyepesi, hivyo vitu kama hivyo.
Mm. Yeah, yeah.
Unasema na ile tuko na interview ya Kiingereza tunatia pale, mwenye anasikia Kiingereza na yeye anasikia mashauri.
Yeah. Nasikia kabisa, yeah.
Mwenye anasikia Kifaransa anasikia, labda hata na Kibembe wapo.
Yeah. Kabisa.
Unamleta hapa anapiga interview mkibembe.
Bien sûr.
Si ni mashauri tu.
Yeah.
Mwenye anasikia anasikia.
Yeah.
Hicho ndio naweza nikasema.
Mm.
Nashukuru sana na Mungu abariki na Funguo TV iendelee na isonge mbele, tuko nyuma.
Amina.
Lakini msisahau kufanya subscribe na kujiabone pia na j'aime.
Amen.
Tunashukuru sana na Mungu abariki.
Kabisa. Mm.
Asanteni sana.
Wow. Kabla hatujamalizia, sijui kama uko na neno, sijui ya uko na page, ulisema kuna page ya Facebook na nani na YouTube. Je, ni page gani ili watazamaji wa Funguo TV wapate kufuatilia na wewe vile vile katika kukusupport, sijui katika kazi zako vile vile?
Ya Instagram natumia Weya Haki Gafuko. Wenye wako na Facebook yangu, lile jina natumia Facebook ndio lile natumia Instagram na TikTok na Twitter.
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Lakini YouTube situmii mara nyingi sana kabisa.
Okay.
Situmii.
Yeah.
Facebook ni Weya Haki Gafuko.
Mm.
TikTok ni Weya Haki Gafuko.
Yeah.
Instagram ni Weya Haki ya Gafuko.
Mm.
Snapchat Weya Haki Gafuko.
Yeah.
Twitter ni Weya Haki Gafuko. Hapo kote mnaweza mkajiabone kwangu, haina shida, na mimi nitaendelea kuposti vitu.
Wow. Yeah.
Tuungane mkono vijana. Mimi ninachokiomba tu vijana, yoyote yule yuko na enterprise, business, biashara, tuungane tuwe kitu kimoja.
Yeah. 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 Mm. Yeah.
Tunajua bana, mimi nimekosa kitu fulani, nenda katafuta kwa fulani.
Mm.
Tusapotiane ni kitu cha msingi.
Yeah.
Lakini unakutana mimi kwa sababu hatutoki nchi moja, siwezi kwenda kwa fulani.
Yeah.
Wengi unakutana, yule tunaongea lugha moja, siendi kwa lugha moja. Ndio vitu tunaviona vinapitika saluni.
Yeah.
Mimi natumika saluni na jina ya saluni natumia pale ni Salo M G comme Janvier.
Ah, okay. Yeah. Mm.
No, ni M D chiffre 2 hafu G comme Janvier.
Mm. Yeah. Okay.
Salo M2J.
Okay.
Salo M2J Première Avenue 21 13 Première Avenue.
MDG. Aha.
Hiyo salo mtaiona hata kusita ya Google ipo.
Yeah. Mm.
Hata na ku Twitter yangu ni shati ya adresse, kuko na picha ndani nitia ndani, mtaviona vyote.
Yeah. Safi sana. Wow.
Na TikTok ni shati ya adresse ipo pale.
Kila kitu, wow.
Na Snapchat adresse ipo na yani pote niko na hizo social media nilitia kwa kutangaza nini biashara zangu.
Uliweka. Mm. Kabisa.
Asanteni sana.
Ubarikiwe sana kabisa.
Amina.
Asante sana, tumesikia kuwa una business. Nafikiri kuwa siku moja tutakita ili uweze kufika hapa mara nyingine tena uweze kusema mengi zaidi kuhusu business yako ya saluni, ili wafuasi wa Ufunguo TV waweze kufahamu mengi zaidi kuhusu, ili waweze wajue jinsi ya kusupport na mambo kama hayo.
Yeah.
So asante sana kwa mara nyingine tena Lebenson. Tumeshukuru sana kuwa pamoja na wewe.
Nashukuru sana. Na mimi nashukuru sana.
Yeah.
Ubarikiwe sana. Yeah,
Barikiwa sana ndugu.
Yeah,
asante sana.
Amina.
umekaribia sana kwa mara nyingine tena kwa siku nyingine. Asante sana. Sijui na kitu cha mwisho cha kuambia.
Watazamaji wa Funguo TV, Mungu awabariki na mmekuwa mko nasi dada Dorcas na mimi asifiwe, na mwaliko wetu Lebenson, na nyuma ya kamera pako ndugu Ndanda Johnson ambaye anazidi kukamilisha kila kitu kiendeke salama. Kwa hiyo Mungu awabariki na saluti.
Asante.
Bye bye.
Bye.
Ufunguo TV.